Changamoto ya kujipima wewe mwenyewe virusi vya ukimwi. Watu wengi kutokana na kuwa na hofu ya kwenda katika vituo vya afya ili waweze kupimwa afya zao, miaka hivi ya karibuni imetokea wimbi la watu kutaka wao wenyewe kujipima ugonjwa wa ukimwi. Lakini wakiwa watu wengi wanatamani wajipime wao wenyewe huu ugonjwa wa ukimwi, je, wanazifahamu changamoto zake? Sasa basi, kwa kuzielezea changamoto hizo, hebu tuanze na changamoto ya kwanza. Namba 1, changamoto ya upatikanaji wa vifaa vya kujipimia. Watu wengi hawajui wavipate wapi. Kama ambavyo unafahamu ni kwamba Afrika yetu swala kujipima mwenyewe kidogo ni gumu, hivyo vimeachiwa vituo vya afya. Lakini inapokuja kutokea sakata la mtu kutaka kuifahamu afya yake, basi anaamua kwenda kuvifuata. Utavifuata wapi? Ni changamoto kubwa sana. Vifaa hivi havipatikaniki kama vile ambavyo mtu ungepata mchele au maharage popote pale utapata, kama sio dukani basi sokoni. Lakini hivi vifaa upatikanaji wake ni shida, kwa sababu hakuna sera moja kwa moja inayoruhusu mtu kujipima. Mbili, gharama kuweza kununulia vifaa vya kujipimia. Hadi muda huu hakuna mtu anayefahamu kwamba vifaa vya kujipimia vinauzwa shilingi ngapi. Kwanza hujui utavipata wapi, na huko utakavyovipata utanunua kwa kiasi gani? Na kama hivyo vifaa ina maana haviuzwi, huyo mtu atakayeamua kukupatia huko utakako kwenda atakufanyia shilingi ngapi? Kwa ni changamoto hiyo. Yawezekana ukawa umefikiria ni 1000, 5000, kumbe ni 10,000 au zaidi ya hapo, kwa sababu bei yake halisi hatuifahamu. Kwa ni changamoto pia hiyo. Unahitaji kujipima mwenyewe. Utapata wapi, kwa kiasi gani, lazima utambue. Tatu, ujuzi wa utambuzi wa kuvitambua vyema vifaa. Je, ni Watanzania wangapi ambao wanavifahamu vifaa vya kujipima mwenyewe ugonjwa wa ukimwi? Hivyo vifaa unatambua kwamba vinakuwa katika seti gani? Inatakiwa viwe vingapi ili ujue vimekamilika? Inatakiwa viwe vimehifadhiwa katika mazingira gani ili vitoe majibu sahihi? Vipi suala la kuisha muda wake? Unavitambua vipi kama vimeisha muda wake ili vifanye kazi kiusahihi? Hii yote ni shida, changamoto hii ndugu yangu. Hiyo ni tatu. Nne, ukosefu wa elimu madhubuti jinsi ya kuweza kujipima. Binafsi sijawahi sikia wala kutazama matangazo yanayoonyesha ni namna gani unaweza kujipima mwenyewe ugonjwa wa ukimwi. Hasa kama hakuna elimu madhubuti ya kuwafunza watu waweze kujipima wenyewe. Wewe ambaye umeamua kujipima mwenyewe, hiyo elimu umeitoa wapi? Na kama uliambiwa juu juu, inaweza vipi hiyo elimu yako ikakidhi viwango na ukapata kile kitu ambacho unachokihitaji? Ni changamoto hii pia. Inatakiwa jamii yetu ielewe, itambue na kung'amua pia. Tano, ni vigumu kujua kiuhakika kama vile uonavyo majibu ndivyo sahihi. Na hii inakuja kwamba Wanaafrika wengi elimu kuhusiana na masuala ya kiafya hawapo vizuri. Kifaa kama kimeisha muda wake, akijaisha hujui. Umekimbilia kupima afya yako, umepima ndio, lakini majibu unayoyaona ndio sahihi. Yawezekana uliambiwa kwamba ukiona rangi nyeusi basi wewe gari limewaka. Sasa unaangalia majibu unakuta rangi sio nyeusi sana, ipo katikati. Utakuwa unajipa majibu gani? Kwa kidogo pana shida hapa. Sita, Ni vigumu wewe mwenyewe kujipa ushauri na saa, hasa ukiwa mtu wa stresi. Sio kila mtu anaweza kujikanseli na jambo likaisha. Kuna watu wana stresi, ana stresi ya ajabu, ana stresi ya mwaka mzima. Hasa huyu mtu mwenye msongo mkali wa mawazo, anawezeje yeye mwenyewe akajishauri, akatulia, akachukua hayo majibu vile ambavyo inastahiki? Tusichukulie mzaa jamani, swala la kujipima sio la kitoto. Ndio sio kashangaa mwisho wa siku mtu anaamua kujipima mwenyewe na anajikuta anadondokea pabaya. Tuwe makini katika suala hili. Saba, waweza ukajipima na kisha ukajikuta unashindwa kuyatazama majibu kwa hofu. Kwa hiyo kama umepoteza muda wako tu, umetafuta vifaa, umelipia bei kubwa. Yawezekana umepewa vifaa ambavyo ni sahihi ndio, lakini ukashindwa kuyapokea majibu. Sasa kama umeshindwa kuyaangalia majibu, uyapokee kwamba we ni mzima au una tatizo, kuna maana gani ya kupima? Ndio changamoto za kupima mwenyewe. Lakini ukiwa katika kituo cha afya, majibu yako lazima utapewa. Nane, ikitokea umepata mshtuko mkubwa ambao inatakiwa usaidiwe, Unasaidiwa vipi sasa? Kwa sababu ni vigumu sana kwa wewe mwenyewe kujipa huduma ya kwanza. Kwa kuangalia majibu yakaonyesha wewe tayari unao, ukaanguka chini pu, eza kwa kujigonga, kwa kishindo kikubwa, au unajikuta unaanguka, unaangukia jiko la moto, maji, unaanguka unazimia, unaanguka chini, unapoteza kabisa fahamu. Ni namna gani utasaidiwa? Na mbaya zaidi, yawezekana katika hiyo nyumba muda huo umefanya timing ambayo hakuna mtu yeyote yule. Unasaidiwa vipi? Unaweza ukachukulia hili jambo ni la kawaida, unaweza ukalichukulia hili jambo si shida, lakini ikikutokea hilo jambo, rafiki yangu, linaweza likapelekea hata kifo. Kwa hiyo tuwe makini sana tunavyofanya haya mambo, kwa sababu unakuta watoto wa kiume tunapenda sana kujichanganya. Leo tupo mtaa fulani, kesho tupo mtaa mwingine. Linapokuja swala la kupima, tunasema tunajificha ficha. Sio vizuri. Kama ulikuwa unajichanganya, nenda kapime tu, hakuna namna. Hata kama unahisi umepata kwa namna ambayo sio ya kupenda we mwenyewe. Ni watu wengi wamepata matatizo kama haya. Usianze kutafuta mazingira ya kujitenga hata kabla hujaijua afya yako. Ni watu wengi hawajafanya vitendo vya uhuni na ikagundulika wana tatizo la ugonjwa, lakini hawajajitenga. Wameenda kwenye vituo vya afya, wameshauriwa vema, na kama anahitaji dawa anapewa kwa wakati. Lakini kujitenga kwa mtu katika hatua hii na akagundulika amepima na akagundulika anao, akaendelea kujitenga, mwisho wa siku ina maana anaamua afe mwenyewe haraka. Utapewa vipi dawa umejitenga? Utapewa vipi msaada mwingine wa ushauri utake kushauriwa? Unajificha ficha. Hapo utakuwa unatafuta kifo, ndugu yangu. Jambo la msingi ambalo inabidi ujipe moyo ni kwamba hakuna mtu anaishi duniani ataishi milele. Hata kama una uhakika kabisa labda ugonjwa unao lakini bado hujapima, anza kujipa moyo kwamba hata ikigundulika leo, ukijipanga na ukaishi vizuri, yawezekana ukaishi maisha marefu sana zaidi hata yule mtu ambaye hana huo ugonjwa. Jipe moyo na utashinda. Asante.